Young Africans wao wameshajipata unajua. Ile gusa achia twende kwao imeshakubali. Na hapa ndipo ambapo tutagundua kwamba siku zote engineer kila anachokifanya anajua anachokifanya kuliko hata wachambuzi namna ambavyo sisi tunaongea, kwa sababu sisi tulikuwa tunampinga kweli kweli. Mimi mwenyewe nilimpinga engineer. Katika vitu ambavyo nilimpinga nilisema kwamba engineer akitu prove kwamba huyu kocha anaweza akawapeleka mahali, tutakuwa naye bega kwa bega. Of course sio kwamba tulikuwa tunamkosoa, ila tulikuwa tunaona nyendo za huyu kocha kutokana na profile yake aliyokuwa nayo. Sead Ramovic ametoka Ujerumani huko akiwa kama kocha wa makipa kipindi hicho. Kwanza alikuwa goalkeeper akiwa anacheza. Baadaye akawa kocha wa kufundisha sasa mpira wenyewe. Na unaona ametoka kufundisha TX Galaxy, timu ambayo haijawahi kushiriki michuano ya kimataifa, timu ambayo ameiacha ikiwa katika nafasi ya mwisho na buruza mkia. Katika mechi walizocheza takriban mechi 6, jamaa aliambulia pointi 2 kwenye pointi 18 aliokota 2. Amefika Young Africans, Yanga ambayo ilikuwa inahitaji kunyanyuliwa upya. Yaani timu ilikuwa inahitaji kutiwa nguvu upya kwa sababu Yanga ilishaanza kuacha barabara. Sisi kama wachambuzi tulishamjia juu Engineer Hersi kwamba wewe unamtoa Gamondi kipindi cha michuano ya kimataifa, na kweli Yanga ilipasuka dhidi ya Al Hilal Omdurman. Na hapo ndipo ambapo watu wengi wakamjia juu Engineer, wewe ulimletaje huyu? Why Gamondi? Hata Yanga Afrika wenyewe mashabiki wao hawakuamini. Lakini leo hii tunaona tayari kocha ameanza kuingiza kitu. Kwa hiyo wanasema kocha ile ni professional. Kocha amesomea. Kocha yeye ndo anajua kwamba anafanya kitu gani. Tumwache afanye kazi yake. Lakini mwisho wa siku ni kwamba pia usajili na kupata makocha pia ni gambling. Anaweza akafanikiwa au asifanikiwe. Lakini kwa muda aliopatiwa na hospitality, kwa maana ukarimu na uongozi wa klabu ya Young Africans umempa confidence na umemjenga. Leo ametengeneza falsafa ambayo imekuwa rahisi sana kwa wachezaji. Mifumo ambayo amekuja nayo imekuwa rahisi zaidi wachezaji kuadopt. Ameshinda kwenye ligi kuu katika mechi zake 5 alizocheza na akishinda zote mfululizo. Kwenye ligi kuu tu akifunga goli takriban 18 na akiwa na pointi zake 15. Ameruhusu goli 2 tu dhidi ya Mashujaa ile mechi waliotoka Yanga walishinda 3-2. Hapo hapo ndo wakampoteza kabisa bwana mdogo. Unakumbuka alimpoteza nani? Goalkeeper wao yule sasa hivi adaki tena yule Khomeini Abubakar, akamwambia bwana wewe tuache kwanza. Sasa sisi tukaanza kusema pia tunataka kuona hii fighting spirit ya wachezaji kwenye ligi na huu uwezo wa kufunga magoli mengi kwenye ligi, hii gusa achia nenda kwao au gusa achia twende kwao kwenye ligi. Tulikuwa tunataka tuone anaihamisha vipi kwenye michuano ya kimataifa kwa maana CAF Champions League. Mwamba bana ametuonyesha kwamba sio tu kwenye ligi amewaka, hadi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika amewaka. Amewaka kwa nani? Amewaka dhidi ya TP Englebert Mazembe. TP ambao wamechukua mataji ya Afrika mara 5, kwa maana wakichukua ubingwa wa ligi ya mabingwa Afrika mara 5. Ukimzungumzia Giant, National Ahli, Wydad Casablanca, Esperance Sportive de Tunis, hauachi kumtaja TP Englebert Mazembe. Lakini Yanga wameshinda. Sababu Young Africans wanaruhusu bao la kwanza lafungwa kwa mkwaju wa penalti na Abdullah Fati. Mara baada ya hapo Young Africans wanakuja wanafanya comeback, wanashinda goli 3-1. Kwa kwangu Yanga wameimarika, Yanga wamejipata, na hata magoli waliofunga Clement Mzize amepiga goli ambalo leo ni gumzo CAF. CAF wanazungumza tangu michuano hii imeanza msimu huu hakuna goli ambalo limefungwa kama lile la Clement Mzize, na liko wazi kama mambo yataendelea hivi huenda likawa goli bora kabisa la msimu. Unakumbuka Luis Miquissone alishawahi kufunga goli dhidi ya National Ahli, goli lake likachaguliwa kuwa goli bora, na this time around goli la mwamba kabisa bwana mdogo Clement Mzize huenda likawa goli bora kutokana na namna ambavyo alifunga. Amefunga goli 2, ametengeneza rekodi na amefanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo Yanga unaiona kwamba ina progress kutoka kupata pointi 1 katika mechi 4, Yanga na pointi 4. Of course story ni mbaya kwa sababu Yanga kwenye mechi 4 huwezi timu kama Yanga Afrika ikawa na pointi 4. Ni uzembe ulifanyika mahali. Kwa sasa Sead Ramovic anajaribu kuanza kuiinua Yanga Afrika taratibu taratibu ili iweze kufika huko anakotaka kwenda. Ila ukiangalia hesabu kwenye kundi Yanga bado ana hatihati kwa sababu jana Yanga alikuwa anamuombea MC Alger afungwe. Mbaya zaidi MC Alger pale Mauritania dhidi ya Al Hilal Omdurman, MC Alger ndo anatangulia kwa goli. Al Hilal wanakuja kugeuka wanapata bao la kusawazisha. Kinachotokea tu ni kwamba ile ngoma inamalizika kwa sare ya 1-1. Issue moja tu kwamba wale MC Alger wana pointi 5, Yanga wana pointi 4, TP Mazembe wana pointi 2, Al Hilal Omdurman wana pointi 10 ambao tayari wao tunahesabia wameshatinga. Sasa ukija kwenye hesabu ya haraka haraka, Yanga wana 50-50 kwenda au wasiende. Kwa sababu TP Mazembe naye anazitaka hizo pointi 6 ambazo zimebaki ili afikishe 8. Yanga anataka pointi za kikosi cha timu ya MC Alger, anataka pointi 3 za kwake kwa Mkapa ili afikishe pointi zake 7. Halafu anataka kamalizane na Al Hilal Omdurman kule Mauritania. Wewe unadhani is it possible? Yani Yanga akashinde Mauritania kwa Al Hilal ya kina Siji Poku, kina Abdurrahman Yusuf, wachezaji kibao ambao wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo unaweza ukasema mpira unadunda na sometimes kuna bahati pia, unaweza ukapatia na ukakosea. Kwa hiyo kuwapa Yanga 100% wanaenda hatua robo finali, ndugu yangu, inahitaji moyo mgumu sana. Yaani inahitaji ukae ufikirie, kwa sababu hata Yanga pale sasa hivi wanaongea mdomoni, lakini wao wenyewe wanajua kwenda robo finali ni ngumu, kwa sababu timu wanazokutana nazo ni ngumu. Sawa, okay. Tuseme tu kwamba labda Young Africans anaweza akashinda dhidi ya MC Alger katika dimba la Mkapa, of course no doubt. Yanga kwa pressure wanaoipiga sasa hivi, msako wanaofanya, gusa chetu ndio kwao, ile gegen style ya mwamba Mjerumani, German machine ilivyokubali counter attack pressing juu kabisa pale, pasi tatu pasi nne goli. MC Alger anaweza akapasuka pale, lakini Yanga inabidi ashinde kwa idadi kubwa magoli. Magoli yasiyopungua 3 alafu kwa bila. Kama Yanga walifanya dhidi ya CR Belouizdad, Yanga alifungwa goli 3 kule Algeria. Unanielewa vizuri? Anakuja hapo Yanga Afrika, anakuja kufanya comeback, anampiga yule jamaa goli 4 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Yanga anafuzu hatua ya robo finali. Why not ashindwe kumfunga MC Alger? Anaweza akamfunga MC Alger hata goli 3, lakini inabidi pia azuie, kwa sababu wale jamaa pia wanaweza akakufunga vile vile, kama ambavyo jana walipeleka pressure kwa Al Hilal Omdurman. Kwa Yanga inabidi wakomae washinde goli 3 kwa bila, kwa sababu wale jamaa walimfunga Yanga head to head. Ukija sasa hivi baadaye wakilingana points Yanga na MC Alger ili kwenda katika hatua inayofuata, kwa sababu kama kila mmoja atashinda mechi zake, MC Alger anaweza akawa na pointi 11, Yanga anaweza akawa na pointi 10, kwa sababu Yanga sasa hivi ana pointi 4, sio? Naelewa vizuri. Kwa kama itatokea MC Alger akakomaa au akafungwa na Yanga, alafu MC Alger huyo akaenda pengine akakomaa mechi yake ya mwisho dhidi ya TP Mazembe nyumbani kwake akampiga, na maana MC Alger yule pale anaondoka. Na kama itatokea kwamba wote wakalingana points, hapo ndipo ambapo wataenda kwenye head to head kuangalia idadi ya magoli ya kufunga na kufungwa, nani alifungwa zaidi. Utakuta MC Alger alimfunga Yanga goli ngapi? Goli 2, si ndio? 2-2. Alafu Yanga sasa labda imeshindwa, imemfunga lisi labda goli 2-1, Yanga anapotea, haendi. Kwa Yanga anapaswa kupambana kufanikiwa anashinda goli hata 3-0 katika hiyo mechi, ili basi katika hesabu za mezani sasa pale wakienda kuangalia head to head, nani ana magoli mengi, nani alifungwa zaidi wapi, Yanga anaweza kaenda. Lakini ukiangalia hesabu ya haraka haraka, Yanga ana mtihani mkubwa sana, kwa sababu anakutana na MC Alger ambao wanahitaji kitu na bado wana mchezo mwingine mkononi dhidi ya Mazembe, lakini pia wanakutana na Al Hilal Omdurman ambao sawa wanajua ameshafuzu, lakini anatamani kushinda ili aweze kuwa na uhakika wa kumaliza kama kinara wa kundi. Hakuna timu ambayo ina uwezo mkubwa alafu ikawa inataka kumaliza wa pili au watatu. Wanataka watengeneze heshima. Kwa mwisho wa siku hesabu za Yanga sio simple kama ambavyo watu wanazisema, lakini inawezekana sasa hivi kufanya chochote kwa sababu timu yao tayari imeshakaa kwenye level nzuri.
Na kwa kuonesha pale dhidi ya TP Mazembe na Yanga wanasema wanasogania kwamba wakihitaji kitu lazima wakipate, na tumeshuhudia kwa Belouizdad kama ulivyosema, lakini pia tumeshuhudia hata mchezo wa juzi kwenye ligi kuu wakicheza na Fountain Gate, wao walitaka wasawazishe magoli walingane na Simba na wamefanikiwa hilo jambo, na wanaelekea kukutana Hilal Omdurman.
Yeah.
Kwa pili ambalo wameonyesha, unaona wakienda kupindua meza kwa kibabe namna hivyo ambavyo wanavyosema wao.
Kaka, wanaoongea sio wachezaji eh? Wanaoongea sio wachezaji wala sio makocha. Wanaoongea maneno sasa hivi ni mashabiki na baadhi ya viongozi katika idara ya habari kwamba wana uwezo wa kufanya chochote. Lakini kumbuka kwamba Yanga hajamfunga Al Hilal kwa muda mrefu. Yanga ni timu ambayo imepitia mateso kwa Al Hilal Omdurman. Mara ya mwisho ni lini Yanga amemfunga Al Hilal Omdurman? Huwezi kupata hesabu hiyo. Yanga alimfunga El Merreikh ya Sudan, ila Al Hilal kwa Young Africans, Yanga amekuwa underdog kwa Al Hilal kwa sababu wanafungwa sana. Msimu tu kiache ile Yanga walioenda hatua ya kombe la shirikisho 2022-23, Yanga walikuwa katika michuano ya CAF Champions League wanaitafuta hatua makundi. Mbele ya dimba la Benjamin Mkapa pale, Yanga wanacheza pale wanapata goli moja. Anatokea huko sabu Mohamed Abdurrahman Yusuf yule kapteni wa Al Hilal anasawazisha na ngoma anaenda kuimalizia kule Omdurman, ngoma wanaenda kushinda goli 1-0 na anaenda kufunga ule Abdurrahman Yusuf. Kwa hiyo Angalia kikosi walichokiwekeza kwa sasa Al Hilal Omdurman na kile ambacho walimfunga Yanga Afrika katika dimba lile la Omdurman, lakini pia kutoka sare ya 1-1 katika dimba la Mkapa. Kwa hiyo utagundua ni timu ambayo ni ngumu na ina invest kila kukicha. Yaani kila kukicha wale jamaa wanaendelea kuongeza wachezaji wenye quality, wenye class ya hali ya juu sana. Na wachezaji watatu tu wa Al Hilal Omdurman kwenye signing fee zao wanaweza kanunua wachezaji wa Yanga first 11. Yaani wachezaji tu watatu wa Al Hilal Omdurman wale most paid, wanaolipwa zaidi. Kile kikosi cha Yanga unakiona Azizi akiwa ndani wanaweza wakakinunua kabisa. Ile first 11 ile yote ya moto wanaweza wakakinunua. Jamaa ameweka hela, wana wachezaji wakubwa wenye uwezo mkubwa sana, na mbaya zaidi wanaye kocha. Unajua unaweza ukawa na wachezaji wakubwa, lakini je, kocha wako ana mipango? Wana kocha Florence Ibenge. Ibenge ameshachukua ubingwa wa Confederation akiwa RS Berkane na ameshafanya makubwa sana akiwa AS Vita Club, ameshafanya makubwa, anajulikana. Kwa hiyo unapokuwa na kocha mwenye mipango na mikakati kama yule, alafu hata aongee aseme chochote, brother, sio masiara Yanga kwenda hatua robo finali. Kama inatokea Yanga msimu tena robo finali, I say ni kudra za Mwenyezi Mungu, lakini pia lazima wapambane kweli kweli, wamwage jasho kweli kweli. Wanasema Yanga wakiwa wanataka jambo lao wanaweza, lakini wamekuwa na tabia kuruhusu sana magoli kwa sasa. Nafasi nyingi pia wamekuwa wakizichezea. Mfano ile mechi ya TP Mazembe, Yanga alipaswa kushinda zaidi ya magoli 3 hadi 4 hadi magoli 5 hadi 6. Lakini nafasi nyingi za wazi wamezipoteza. Kwa hiyo yale, je, kama itatokea wakakosa hizo chance mbele ya MC Alger katika dimba la Benjamin Mkapa, wewe unaweza kuzungumza lugha gani? Mpaka sasa kundi limekuwa gumu, na kama endapo jana MC Alger angempiga yule Al Hilal Omdurman, Yanga tungesema shughuli yao imeishia hapo. Yaani Kiarabu tungesema mafi shughuli, kwa maana shughuli ya Yanga ingekuwa imeisha. Kwa sababu pointi 4 yule tayari ingekuwa na pointi zake za kutosha. Wewe unafikiri ungeweza kumwambia kitu gani? Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema ni kundi gumu ambalo linahitaji mahesabu makali sana. Yanga lazima watumie discipline ya uhakika sana katika kushambulia, katika kuzuia, lakini pia hata ukipata nafasi moja fanya iwe goli ili kuweza kusogea mbele zaidi na kufika hatua robo finali. Mfano Yanga akiishia hatua makundi, lazima engineer atuambie, lazima viongozi wa Yanga watuambie imekuwaje Yanga wanaishia hatua makundi ligi ya mabingwa, kwa sababu tunatamani kuona timu iliyofika hatua ya finali ya kombe la shirikisho ina progress kwenye hatua ya nusu finali, robo finali unaenda mara kwa mara, kwa sababu Simba ameenda 5, ligi ya mabingwa 4, 1 kombe la shirikisho. Kwa hiyo lazima ulevel tuone kile ambacho Simba ametengeneza kwa consistency, na wewe pia ufanye. Haiwezekani leo unaenda kesho unashuka, inakuwa haileti maana.
Naam, Friji Bovu, nataka tumalizie upande wa Yanga ni kwamba Yanga kilicholeta surprise kubwa sana katika mechi ile ni kwamba kuna mchezaji ambaye anaimbwa sana mtandaoni kwamba huenda Yanga wakamchukua, anaitwa Jonathan. Vipi kwa upande wako hizo tetesi unazo ya kwamba anaenda Yanga kweli au ilikuwa tukaja kutazama mechi pale?
Yule mwamba bwana kwa friji bovu kabisa la ndani ni miezi miwili sasa tumeshawahi kuongea na tayari yule mwamba alishawahi kuja hapa Dar es Salaam na alipokelewa pale pale Salamanda, na tayari alishafanya mazungumzo. Mchezaji alikimbia AS Vita bila hata kuaga. Yaani mchezaji aliondoka AS Vita anaanza kutafuta huyu jamaa yuko wapi, kumbe jamaa yuko Dar es Salaam. Kashafika, ameshafanya mazungumzo na Yanga. Yeye wakala wake ndo alio hakikisha mchezaji huyu anakuja kucheza Yanga, kwa sababu wakala aliwasiliana na viongozi wa Yanga na Yanga akakubali kwamba ni mchezaji wa aina gani, wakaangalia uwezo wake, wakaona anafaa kucheza pale na walishamalizana naye. Issue iliyobadilika mara baada tu ya mchezaji huyo kumalizana na Yanga Afrika, alishapewa mkataba wake wa miaka 2. Ikabidi sasa mchezaji arudi kwanza kule kwao Kongo, aende pale AS Vita kwa ajili ya kupambana kwa ajili ya Yanga kupata release letter ili mchezaji aweze kusajiliwa kwenye mfumo wenyewe wa TMS, kupata TMS pia, lakini pia kutengeneza mahusiano mazuri ili Yanga apate urahisi wa kumpata mchezaji. Kwa mchezaji amemalizana na Yanga, akakuya zake pipa, akarudi zake Kongo AS Vita kwa ajili ya kwenda kufanya mazungumzo na klabu yake. Na hapa majuzi kabla hujamuona mchezaji kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Ikangalombo Kapela alisharudi Kongo na Yanga walishaanza mazungumzo na uongozi wa klabu ya AS Vita Club. Rais wa klabu hiyo tayari walishakubaliana na kila kitu kiko sawa kwamba sasa Yanga wako huru kumsajili huyo mchezaji, na huyo mchezaji ana umri wa miaka 22. Ameshamalizana nao, na juzi kwenye mechi ya Yanga dhidi ya TP Mazembe nyota huyu alionekana uwanjani, amefika kwa sababu tayari ameshamalizana na Yanga. Kinachosubiriwa ni Yanga kumtambulisha. Yanga bado ana masuala yake ya FIFA, anatakiwa alipe madeni ili aanze sasa kutambulisha wachezaji wake. Sasa hivi anao wachezaji wengi. Ana mchezaji kama Israel Patrick Mwenda, hujawahi kumuona akicheza. Kuna masuala yao ambayo inabidi ya clear, wakisha clear ndio ataanza kutambulisha wachezaji, lakini kwenye swala la kusajili bado anaruhusiwa kuendelea kusajili, lakini hauwezi ukamuingiza kwenye mfumo kama hujamalizana na FIFA kulipana madeni na mambo hayo. Kwa hiyo Ikangalombo Kapela alionekana uwanjani.
Ni mchezaji wa aina gani? Huyu ni winga ambaye anapenda kutumia mguu wa kulia, anacheza upande wa kulia, anacheza pia upande wa kushoto. Faida alionayo, mguu wake wa kulia una nguvu sana. Power shoot yake ni ya uwezo mkubwa. Anaweza akapiga kwa mbali, lakini pia ana uwezo wa kupiga nje ya 18, ana uwezo wa kutengeneza pasi za uhakika, anaweza kupiga free kick, anaweza kupiga kona. Yale ambayo anafanya Jean Charles Ahoua na yeye anayafanya kwa sababu uwezo huo wa kupiga kona na ikawa na faida. Unajua kuna wale ambao wametokea kwenye basics za football. Huyu jamaa ametokea kwenye academy kabisa. Yaani ametokea kwenye pure football yenyewe, football ambako inachezwa. Kwa hiyo anakuja hapo Yanga Afrika akiwa amekamilika. Issue anasema kwamba je, atafanikiwa? Je, atafanikiwa? Tunawachia Yanga Afrika. Mimi naweza kusema kitu kimoja. Kwa kasi alionayo Jonathan Ikangalombo ambaye anatoka pembeni, huyu anacheza winga. Ana accelerate kweli kweli. Wao wanasema acceleration kwa maana uwiano wake wa kupanda na kushuka ni mkubwa. Edge yake inambeba. Flexibility yake ni hali ya juu sana. Kwa hiyo unaona wazi Yanga walikuwa wanahitaji wachezaji wa namna hiyo kwa sababu mfumo wa kocha wa sasa hivi Sedamovic unahitaji wachezaji ambao wako willing, wachezaji ambao wananyumbulika kweli kweli. Wewe unamuona ni kocha ambaye anahitaji kupiga pasi tatu, pasi nne goli. Sio rahisi kuona timu ya namna hiyo. Anahitaji kufanya counter attack pressing kila wakati, yuko kwenye lango lako, zaidi ya wachezaji wanne hadi watano kwenye box la mpinzani. Counter attack tumezoea inatupwa kutoka chini, wakati timu pinzani yote imekuja ndio inarushwa, alafu huko mbele inatafutwa goli. Lakini huyu wa sasa hivi wa Yanga Afrika, counter attack inaanzia kufanyiwa katikati na Khalid Aucho pamoja na Mudathir Haya, basi inapigwa pinpoint pass, diagonal pass, alafu kule mbele watu wanatawanyika, alafu sasa wanakukamia hapo juu, Pacome yule pale, sijui Azizi yule pale, yule pale Dube, sijui yule pale Mzize. Yaani wanakushambulia kwenye boksi lako. Sasa kama ujala ukashiba, ndugu yangu, unaweza ukazimia. Yaani kama ujala ukashiba kwa mfumo anaotumia sasa hivi huyu kocha Sedamovic, na hauna uwezo mkubwa, age yako imeondoka, umeshaanza kukata ringi, huwezi kutoboa. Ndio maana sasa hivi unaanza kuona anaanza kuleta vijana ambao wanaweza kaendana na kasi na mfumo wake. So kwangu mimi ni usajili mzuri, unaweza ukawalipa Yanga. Na bad news, wasema habari mbaya, Yanga wakichukua wachezaji wengi wa Zambia mara nyingi kufanikiwa inakuwa tatizo. Anaye Kennedy Musonda tunaona na struggle pale, wengi wametoka. Ila Simba amesha kuchukua wachezaji wa Zambia wamefanikiwa. Wanaenda pale wanawapa, Chama alienda akawapa, mambo yanakuwa mazuri. Mozi pia alikuja akaonyesha kidogo. Lakini Yanga akienda Kongo baba anafanikiwa kwa sababu kule Kongo wana DNA na Yanga Afrika. Kongo na Yanga wana DNA. Hata juzi kama walipigwa inawezekana waliwachokoza, lakini hawawezi Yanga wakapigwa na mashabiki wa TP Mazembe hata kidogo. Wale jamaa wana ushikaji, wana undugu, kwa sababu tangu zamani yule Mkongomani unamjua jina lake nani, ambaye aliwahi kucheza hadi nje ya nchi, ameenda kucheza Ulaya, alikuwa pale Yanga Afrika. Kuna Mkongomani jina lake likija hapa nakwambia, alienda kucheza hadi Ulaya. Angalia namna ambavyo Yanga ilikuwa ina struggle, anakosa mataji, Simba anachukua misimu minne mfululizo. Engineer Hersi Said akauvunja kikosi, akaachana na wachezaji 16, akaenda Kongo, amepokelewa kama shujaa kule. Yaani yeye ni Mtanzania anapokelewa hadi na escort. Engineer Hersi Said anachukua Mayele, anachukua Juma Shabani, anachukua Yannick Bangala, alafu baadaye ndio unamuona kina Jesus Moloko, kina Lomalisa. Hao wote ni wa Kongo, 70% ndio walio hapa Yanga mafanikio. Kwa sababu ukiangalia Yanga wakaanza kurejesha mataji yao. Msimu tu anaingia kina Mayele, Mayele goli lake lile linawapa Yanga taji la kwanza la ngao ya jamii, ambapo Simba alikuwa ana dominate kwa muda mrefu tangu 2017 18. Kwa hiyo wale Wakongomani wakaja wakaanza kuwapa Yanga faida. Fiston Mayele, pasi nzuri sana Farid Mussa, anapiga mpira ndani, wanachukua ngao ya jamii. Wanatoka kwenye ngao ya jamii wanachukua ligi kuu, wanatoka kwenye ligi kuu wanachukua ile Azam Federation. Wanatoka hapo msimu unaopinduka wanachukua tena. Mpaka Mayele anaondoka Yanga ni mabingwa. Sijui unaelewa? Hapo hapo hao Wakongomani wanaipeleka Yanga hatua finali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya US Malja. Wanaitwa Usma. Wale Usma walipata bahati ya kupata matokeo kwenye uwanja wa Mkapa. Walivyoenda kule walifungwa na Yanga Afrika bao la Juma Shaban. Yes. Walipata bao penalty ya Juma Shaban Soda Bemba. Akapigwa mbele ya mashabiki wao wengi kweli kweli pale Mohamed, ilikuwa ni katika uwanja wa Julai 5 na ni uwanja ambao wa moto kweli kweli pale. Mashabiki wanawasha kweli kweli mafataki. Na huko nje ukiangalia siku hiyo Yanga wamekaa hotelini kuanzia usiku kucha, ni heka heka, vurugu, mechi, mafataki tu. Ni kama vita tu, lakini Yanga wakaenda wakashinda katika ule uwanja. Sasa unaelewa kwamba ni Wakongo hao hao ndio wamekuwa wakiwapa Yanga mafanikio. Leo hii wameona kuwaacha Wakongo ni issue nyingine. Wanamwacha Lomalisa anaondoka, wanamleta Chadrack Isaka Boka. Hapo hapo Jean Baleke mchezaji wa mikopo mikopo, wakaona huyu Mkongo anaweza akatufaa, wamemshindwa sasa hivi. Kwa hiyo sio kila Mkongo anaweza akawapa, lakini